أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. صدق الله العلي العظيم. Alhamdulillah, katika darsa yetu ya kwanza wiki iliyopita tulizungumzia kwamba sura tutakayo tembea nayo katika mwaka huu insha Allahu taala ni suratu Maryam. Na katika utangulizi wa kuifasiri sura hii, kama kawaida ya kila sura, tulizungumzia majina au asma za suratu Maryam, idadi ya aya zake ni ngapi, mahala ilipoteremka ni Makia au ni Madania, sababu za kuteremka na fadhila za hii sura. Tukasoma baadhi ya hadithi zinazozungumzia fadhila za suratu Maryam. Leo tunataka kusimama kwanza na suala linalouliza madhmun au muhtawa au maqsud. Kila mwanachuoni ukifungua zitabu tofauti tofauti, kila mwanachuoni wa tafsiri ametumia tamko lake. Kuna wengine wazungumzia madhumuni ya suratu Maryam ni nini, yani kiini cha mazungumzo kwenye suratu Maryam kwazungumziwa nini. Wengine wametumia neno muhtawa, wengine wametumia neno maqasid, kama mtakavyokuona nitakapokuzisoma. Zote zinamaanisha kitu kimoja. Yani kwa lugha fupi, sura kubwa suratu Maryam kama nilivyowaambia ina aya 89 kama sikukosea, au ni 98 au 89. 98 si 89, ina aya 98. Aya 98 pengine ukizifuatilia katika kuzisoma waweza kuna kila aya yazungumza mambo yake, lakini maulamai wanena hizi sura hata zikawa fupi au zikawa ndefu, hata ikawa sura pengine ina aya 200, 150, 160, lazima kuna madhumuni ya kimsingi ya sura ile inayozungumziwa. Sasa suala suratu Maryam yazungumzia nini? Wanazuoni wamekhtalifiana katika kujibu suala hili.
Na mimi nimependa kukusanya rai, nitatosheka na maulamai au mufassirina wanne. Kwa kwanza ni Ayatullah Sheikh Makarim Shirazi katika tafsiri yake Amthal, ana majibu yake. Wa pili ni Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni katika mufassirina, ana kitabu chake cha tafsiri akiita Safwatu Tafasir, ana maoni yake na majibu yake. Watatu ni Al-Allama At-Tabatabai katika kitabu chake cha tafsir Al-Mizan, ana majibu yake. Na wa mwisho ni Sayyid Qutbi katika kitabu chake cha tafsiri anachokiita Fi Dhilalil Quran. Wote hawa wametoa majibu, mangine yafanana na mengine hayafanani, na nitajaribu kuyanukuu maneno yao. Tukianza na Sahibul Amthal Sheikh Makarim Shirazi azungumza maneno haya katika kujibu suala hili la madhumuni ya Suratu Maryam. Anena sura hii yagawanywa kimsingi sehemu nne, mada zake, yani ina mada nne za kimsingi zinazozungumziwa katika sura hii. Ya kwanza asema alqismu alawwal, chawanyo cha kwanza, yatahaddathu an qasas. Twaweza kuiita hii ni madatul qasas, yani qasasul anbiya, ziswa za nani? Za mitume. Yaanza kumzungumza Zakaria, ikitoka kwa Zakaria yaingia kwa nana Maryam na mazazi yake kumzaa Nabii Isa, ikimaliza yaingia kwa Yahya, Ibrahim, Ismail, Idris, Ishaqa, endelea mpaka mwisho. Hiki ni chawanyo cha kwanza. Lengo, atuambia Sheikh Makarim Shirazi, katika sehemu hii ya Qasas yarudi katika lile lengo la jumla la Qur'ani inapotuelezea sisi kitu kinachoitwa kisa, kwa sababu qasas hazikuelezwa kwenye Suratu Maryam peke yake. Mwenyezi Mungu ameeleza qasas za mitumi na watu wengine mahala tofauti mbalimbali katika Qur'ani. Sasa suala liko hapa, lengo la Qur'ani kwa jumla inapozungumza mambo ya qasasul anbiya yazungumza nini? Malengo ya kijumla ni haya, ni ibra, mazingatio, kwa sababu ni darasa. Tukisoma historia ya watu waliopita tujifunze sisi, tusiregelee maovu yaliyofanywa na waovu, na tuyafanye mazuri yaliyofanywa na mazuri, na tuwe tayari kupokea matokeo ya matendo yetu. In khairan fa khairun wa in sharran fa shar. Na hapa huwa kazi yake, atuambia Sheikh Makarim Shirazi, nikiwasomea ibara yake atuambia wayahtawi ala umurin tarbawiya, kuna malengo ya kimalezi katika kutulelea nafsi zetu. Na nini hiki ni chawanyo cha kwanza cha Sura Maryam. Chawanyo cha pili atuambia Sheikh Makarim Shirazi ni ibaratun anil masaili almurtabita bilqiyama, yazungumzia mambo yanayohusiana na siku ya Kiyama. Kwanza ni qasasul anbiya, pili ni mambo ya kiyama. Kama atuambia, kama wakati utakuta baadhi ya aya zitazungumza mambo ya kufufuliwa, namna ya kufufuliwa. Utapata ndani yake kuna baadhi ya aya zazungumzia malipo ya mujrimin na mateso watakao kuyapata motoni. Utapata baadhi ya aya zazungumzia thawabu za muttaqin, watu wema, wale watakao kufanya mambo mema na mambo mazuri watakao kuyapata. Sasa atuambia Sheikh Makarim Shirazi, tukizungumza masala ya kufufuliwa, masala ya moto, masala ya pepo, masala ya thawabu na masala ya madhambi, haya yote ni masaili yarudi kwenye siku gani? Siku ya Kiyama. Kwa hivyo mada ya pili ni Kiyama. Tatu, Asema kichawanyo cha tatu, kuna aya katika Suratu Maryam ni mawaidha sasa na nasaha, aya ambazo kwamba zatufundisha sisi mambo ya kiakhlaqi, ya kimaadili, ni sifa gani tutakikana tuwe nazo na ni mambo gani ambayo hatutakikani tuwe nayo. Mwisho atuambia chawanyo cha nne ni masala ya tauhid, yani kumkanushia Mwenyezi Mungu kuwa ana mwana. Imetilia mkazo sana Suratu Maryam masala haya ya nafyul walad, masala ya kumkanushia kijana kwa wale wanaonena Mungu ana kijana. Pia imegusia masala ya shafaa, kwa sababu masala ya shafaa yanahusiana na tauhid, kwa sababu mwenye maamuzi siku ya kiyama peke yake ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati anapotoa ruhusa ya mwingine amuombee mtu, sio maana ya shafaa kwenda kumshufaia mtu, ni kama haya ni masala ya husiana na nini? Tauhid. Kwa hivyo shafaa kuna aina mbili, na hapa ndipo ndugu zetu mawahabi kiasi fulani huteleza. Kuna aya katika Qur'ani za kataa shafaa, kuna na aya katika Qur'ani za kubali shafaa. Sasa je, tuikubali au tuikatae? La, shafaa ikiwa nje ya maamuzi ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni kinyume na tauhid, hiyo yakataliwa, kwamba wewe umwendee mtu wa kumtagua wewe, umwambie akuombee ruhusa, akuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu, ambaye Mungu hakumpa nafasi hiyo, wewe umemshirikisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna watu wamepewa shafaa na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amewapa ruhusa ya kuwaombea watu wengine, na mmoja ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio utakuta ile dua kila ukimaliza mwadhini, wengi katika Waislamu waiomba ile dua, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqaima ati sayyidana Muhammadan alwasilata walfadila. Kwanza unatawassal, Mtume ana wasila. La, shafaa haiko hapo, shafaa iko pale, waba'athuhu maqaman mahmuda. Kuna cheo fulani mtume atakipata siku ya Kiyama, hata mitume wengine hawakipata cheo hiki. Hiki cheo ni maalumu, ni khas, kwa chaitwa al-maqamul mahmud. Ndio yale tunaomuombea tukamwambia waba'athuhu, mfufue siku ya Kiyama na umpe nini? Maqaman mahmuda, ni makami ya kuwaombea watu shafaa. Ndio ile nafasi kama hiyo. Kwa hivyo kwa ufupi, kwa rai ya Sheikh Makarim Shirazi, Suratu Maryam yazungumzia kimsingi mada nne. Mada ya kwanza ni ziswa za mitumi, mada ya pili ni masala ya kiyama, mada ya tatu ni mawaidha na nasaha, mada ya nne ni masala ya tauhidi na kumkataa Mungu kuwa na mwana, na masala ya shafaa na mengineyo. Hayo ni maoni ya Sheikh Shirazi, ambao huyu ni katika wanazuoni huko hai mpaka sasa, ni katika maraji wakubwa wako 10. Rai ya pili, na huyu ni katika madhhabi ya Imam. Rai ya pili ni ya Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni, na huyu ni Msuudi, ni katika wasasa pia, lakini amekufa, lakini alikuwa katika karne hii ya 20, alikufa katika mwisho wa karne ya 20. Na tafsiri yake huyu katika madarisi za huku kwetu East Africa ndio tafsiri inayotumiwa sana na walimu na wanafunzi, kwa sababu ni tafsiri pesi, fupi na yafahamika kiasi kikubwa. Maanake tafsiri yake yote ni juzu 3 tu, zote juzu 30. Amefupisha, ana sifa ya kalamu ya kufupisha, imebeba maana makubwa, lakini ameifupisha. Kisha na Mwenyezi Mungu alimpa kipawa cha ufasaha na kusahilisha. Mtu yoyote mwenye mustawa wa elimu wa kiasi aweza kuifahamu na kuisoma. Aiita safwatu at-tafasir. Ni nadira kupata mwanafunzi au msomi huku kwetu hana tafsiri hii.
Huyu Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni anena maneno haya, anena Suratu Maryam lengo lake ni kuikitisha au kuithibitisha itikadi ya tauhidi na kumsafisha Mwenyezi Mungu na kila lisokuwa laiki naye, yani kila asolistahiki. Na hiyo ndio maana ya tauhidi. Tauhidi si kumpwekesha Mungu peke yake. Tauhidi inayozungumzwa na Waislamu ina maana mapana. Tauhidi kwanza ina maana kuamini kuna Mungu, ni tauhidi. Pili, ina maana kuamini hakuna mshirika wa Mungu, yani hakuna Mungu wa pili anayeshirikiana naye. Tatu ni kuamini hakuna mwenye sifa, sio hakuna Mungu wa pili, hakuna hata asokuwa Mungu, lakini ana sifa zifananao na nani? Na Mungu. Ni katika tauhidi. Tatu katika tauhidi ni kumtakasa Mwenyezi Mungu na kila aibu ambayo haistahiki kuwa nayo. Yani mfano, mtu anapoamini Mungu upo ni peke yake, lakini waliyadhu billah akawa na imani Mungu ni dhalimu, tauhidi yake kidogo imeingia nini? Imeingia doa, kwa sababu sifa ya dhulma ni sifa ambayo Mungu hastahiki kusifika nayo, ni kasoro kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndio maana ya kumtakasa Mwenyezi Mungu na kila mavi, yani kila aibu ambayo kwa nayo. Hii ndio sifa, ndio mada ya kimsingi ya kwanza kwa mujibu wa Sheikh Ali Sabuni. Na hapa hajakosana na Sheikh Makarim Shirazi ya nne. Nimesema Sheikh Makarim Shirazi nena jambo la nne ni kuzungumza nini? Tauhidi na kumkataa mwana. Pili, asema Sheikh Ali Sabuni sura ina mijadala. Hapa ndipo maana Sheikh Makarim Shirazi hapa hakutaka. Kuna mijadala ndani ya hii sura. Mwenyezi Mungu ajadiliana na Mayahudi kuhusu nini? Hakuna watu wanaomtukia Nana Maryam na wanaomtukia Nabii Isa kama Mayahudi. Mara nyingine matukivu yao kwa Nabii Isa na kwa Nana Maryam yaweza kuwa ni makubwa zaidi kuliko hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiki ni kitu muhimu watu wakifahamu ulimwenguni. Leo Uyahudi hauoni tu Uislamu kwamba ni watu waovu hawataki, hata Wakristo haupendi Ukristo atakuwa. Lakini watu wa leo kwa kutoelewa kwetu historia tumefanyiwa brainwashed. Utastaajabu leo utakapokukuta mathalan Kenya, Wakristo wa Kenya husympathize na Waisraeli dhidi ya Falastini, ambao kwanza watakawafahamu. Na mimi nikizungumza kwetu Kenya, wasiokuwa Waislamu majority ni nani? Wakristo. Kuna Mayahudi huku, hakuna dini ya Kiyahudi huku. Huku ni Wakristo, ni nani? Ni Waislamu. Kwa hiyo wako tayari kuungana na Mazayuni na Mayahudi dhidi ya Ukristo, kwa sababu pia kuna fikra watu huona Wafalestina wote Waislamu, ambao kuna idadi kubwa ya Wakristo wa Falastini na wanaoteswa na Mayahudi na wanaodhalilishwa na Mayahudi, na kuna baadhi ya makasisi katika Wakristo Falastini wenye asili ya Falastini, si wazungu, wako mstari wa mbele katika kupinga Israeli na kupinga Mayahudi na Uzayuni, na wengine wametiwa majela. Matimbuko ya Ukristo, kwa maana ikiwa Ukristo wadai wamfuata Nabii Isa, sio sisi tuamini Nabii Isa ni mtume, si Mungu. Wao waamini ni mwana wa Mungu. Nabii Allah Isa amezaliwa Falastini, Juzi niliwaambia katika darasa za Isra na Mi'raj, katika sehemu alizopita Mtume akaambiwa teremka na Jibrili uswali, alipita mahala huitwa Baitul Laham, ni muyu huko mpaka leo. Akaambiwa shuka, akashuka, sali, akasali. Kisha akamuuliza Jibrili, hapa ni wapi? Akamwambia hapa ni Baitul Laham, hapa ndipo mahala alipozaliwa nani? Isa ibn Maryam. Juzi namsikia mfuatiliaji mmoja wa haya mambo wasema wakati yalipokuwa maeneo haya yako chini ya utawala wa Israeli, ilikuwa Christmas si holiday, mpaka yalipotiwa chini ya utawala wa Yasir Arafat, alipokatiwa kipande akapewa ule utawala wa ndani. Yasir Arafat ndiyo aliyotangaza kwamba tarehe 25 itakuwa ni nini? Ni holiday, kwa sababu ikiwa leo kuna mahala ulimwenguni yasherehekewa Nabii Isa pa asili wapi? Ni kama Madina kwetu sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sheikh Ali Swabuni atuambia katika mada zilizoko katika Suratu Maryam, moja ni mijadala ya kuwajibu Mayahudi. Mayahudi walikuwa wakichafua hishma ya Nana Maryam na wakimsingizia kwamba alikuwa ni mwanamke mchafu, na yale mazazi yaliozaa yalikuwa ni mazazi ya nini? Si ya halali. Sasa Sheikh Swabuni asema Mungu akawajibu na akawaelezea mazazi yale yalikuwaje, sivyo namna wanavyoyaona wao. Pia Sheikh Swabuni amaliza asema katika mada iliyoko katika hili ni masala ya kiyama, na hapa amekubaliana na Sheikh Shirazi. Kwa hiyo kwake yeye mada za kimsingi ni ngapi? Ni tatu. Ni tauhidi, ni kuwajibu Mayahudi katika kumchafua Nana Maryam, na masala ya nini? Ya kiyama. Twende kwa Sayyid Qutbi. Sayyid Qutbi pia ni katika wanazuoni wakubwa wa Kisuni, ni Masri, yule ni Msuudi. Sheikh Sabuni ni Msuudi, huyu ni Masri, pia ni katika wanazuoni wa karne ya 20, ingawa huyu aliuawa na ndio waasisi hawa baada ya Sheikh Hassan al-Banna. Lakini Sheikh Hassan al-Banna ndio muasisi wa haraka inayoitwa Ikhwanul Muslimin, maarufu ya haraka iko ulimwenguni leo imetapaka. Waliokuja baada yake wale watu waweza kuwaita walikuwa ni mufakirin. Hawa Sheikh Hassan al-Banna hakuwa mtaalamu hivyo. Katika baadhi ya vitabu nilizosoma nafikiri alikuwa mwalimu wa skuli tu alianzisha ile haraka, lakini hakuwa katika level kubwa ya elimu. Lakini walioijengea misingi ya kifikra wanaita munadhirin, ma theorist, walioitengenezea harakati ya Ikhwanul Muslimin fikra, mmoja ni Sayyid Qutbi, ni katika zigogo wao wa kifikra. Mmoja ni Abdul Qadir Auda, Sheikh Abdul Qadir Auda, huyu alikuwa ana degree 6 za law na amefanya university tofauti tofauti. Alikuwa sijui ana criminal law, ana sijui law za bahari, law za anga, nini, 6. Ni mwanasheria wa hali ya juu sana alikuwa Abdul Qadir Auda, na wengineo wako maulama kadha wa kadha. Sayyid Qutbi ana kitabu chake cha tafsiri chaitwa Fi Dhilalil Quran, katika zivuli za Quran. Yani yeye yake mwenyewe haiiti ni tafsiri yenyewe, yani hakwenda deep kwenye mti wenyewe, yeye ametembea kwenye zivuli tu za mti, ndio maana ya tafsiri yake. Anena sura hii msuko wake wote yazunguka kwenye mambo yafuatayo. Kwanza, tauhidi na kukataa mwana kwa Mungu. Pili, masala ya kufufuliwa. Tatu, kadhia ya tauhidi. Mada ngapi hizo? Tatu. Naona hawapishani hivyo. Kisha aendelea, ameongeza kitu sasa. Na ziswa zote, kuna ziswa zingi zimezungumzwa kwenye Suratu Maryam, kisa cha Zakaria, Yahya, sijui Ibrahim. Ziswa zote ni kama mifano na sherehe za kusherehe misingi hii Mitatu. Yani yeye ziswa hazioni ni mada, ni example, ni dalili, ni mifano, ni sherehe. Lakini kinachotaka kukusudiwa kuelezwa ni tauhidi na kiyama na nini na masala ndio tauhidi na masala ya kufufuliwa na kukanusha mwana kwa Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu ameingia kutaja ziswa. Kisha anena na kivuli cha Suratu Maryam. Yesu nimemwambia tafsiri zake ni za kivuli. Asema kivuli kikubwa cha tukitaamali kwenye Suratu Maryam ni neno rahma, ambapo Mwenyezi Mungu ametumia neno Rahman katika Suratu Maryam mara 16. Neno Rahman kwenye Suratu Maryam limetumika mara 16. Na neno rahma kwa masdar, Rahman kwa wazni wa mubalagha. Kisha kuna na neno lingine limetumika rahma mara 4. Sasa ukitukua mara 4 limetumika neno rahma, na mara 16 kumetumika neno Rahman, ambao yote yatokamana na neno rahma. Twaweza kunena neno rahma limekaririka katika Suratu Maryam mara 20. Kwa hivyo hakuna sifa ya Mungu iliyojitokeza kiasi kikubwa katika Suratu Maryam kama sifa ya rahma, na hicho ndio kivuli twataka tukifuate katika Suratu Maryam, anavyosema Sayyid Qutb. Isitoshe, hata neno la kwanza liloanza katika Suratu Maryam kwamba yote yatakayokuja kwenye Suratu Maryam ni dhikru rahmat. Mwenyezi Mungu aliponena kaf ha ya ain sad, kisha asemaje? Dhikru rahmati rabbika. Alipo rehma zake kwa Zakaria, rehma zake kwa Maryam, rehma zake kwa Ibrahim, rehma, endelea sasa mpaka mwisho. Kwa hivyo Sayyid Qutb asema mbali na tauhidi, mbali na kiyama, kivuli ambacho tunataka tujifunike nacho kwenye Suratu Maryam ni kivuli cha nini? Cha rahma. Mwisho nikimaliza katika suala letu ni Al-Allamatu Tabatabai. Tumesikia rai ya watu wawili masuni, Sheikh Sabuni na Sayyid Qutbi. Nataka tusikie na rai, tumesikia Shirazi Mshia, tusikize na nani? Na Al-Allamatu Tabatabai. Asemaje Al-Allamatu Tabatabai? Al-Allamatu Tabatabai amekhtalifiana na wote. Taban Al-Allamatu Tabatabai pia ni katika maulamai wa karne ya 20, amekufa lakini katika hii karne ya 20, si wa zamani. Tafsiri yake aiita Al-Mizan, Tafsirul Mizan. Anena gharadhu sura, lengo la Suratu Maryam yote ni jambo moja peke yake, si mawili si matatu. Wale wengine wametaja matatu, wengine wametaja manne. Yeye asema ni jambo moja peke yake. Gani? Asema huwa tabshiru wal indhar. Lengo la Suratu Maryam ni kutuonya, kututahadharisha na kutupa bishara. Bishara inatumiwa kwa pepo, nadhiri inatumiwa kwa nini? Kwa moto. Ile bashiran wa nadhiran, mwenye kutoa bishara ya pepo. Na hizi ziwili ni zile leo zinaoitwa katika masala ya usomeshaji kwa mwalimu. Lazima aliyefaulu amtuze na aliyefanya makosa apate nini? Punishment, sio ndio? Tabshiru wal indhar. Kwa hivyo kinachozungumzwa kwenye Suratu Maryam, Al-Alama Tabatabai asema ni kuwapa bishara watakao kufanya mambo mazuri siku ya Kiyama watapata mambo mazuri, na kuwahofisha wale watakao kufanya vibaya. Mengine yote ni kutumikia lengo hili. Aendelea anena, ni kama mfano wa wakili alongia kotini. Ya amenena hii Suratu Maryam ina sura kama ya murafaa. Murafaa ni ile khutba au ile presentation ya wakili anaokwenda kutoa kwa katika mahakama, akaanza kudai ama kukanusha. Aweza kuwa wakili wa kudai ama manini wa kukanusha. Akadai madai yake kwamba hii nyumba ya fulani, Hii gari ya fulani au hii nyumba si ya fulani. Hili ndiyo lengo. Kisha akaaridhi mambo yake, dalili zake, mifano yake yote kuthibitisha hilo ni yake nyumba ama. Sasa Tabatabai asema sura mzima yazungumza masala ya bishara na tandhir, yalobaki yote ni dalili na sherehe na mifano za kuthibitisha jambo hilo, kwamba nyinyi mfanyao mambo mazuri, jamani, twawapa bishara mtapata mazuri, na mkitaka kuangalia somani ziso, angalia kaumu fulani, angalia babake Ibrahim uliohukumu yeye, angalia kaumu za nani, angalia Nabii Allah Ismail, waangalie waliofanya vizuri walimalizika vipi na walipofanya vibaya walimalizika vipi. Ndio azungumza asema, falbayanu fi sura, maelezo yaliyoko katika hii sura, ashbahu shay'in bibayani almudda'i, yafanana sana na maelezo ya mshtaki kotini anayeeleza amthilatahu wa adillatahu, anaoeleza mifano yake na dalili zake. Hii ndio rai ya al-Alama. Kwa ufupi, sisi tunataka tutoke na maamuzi huu. Sitaki sasa kumuunga mkono huyu wala huyu, kwa sababu ni masala yataka kuketi na sura uichambue kisawasawa, si masala ya kudai tu. Lakini kitu ambacho twaweza kutoka nacho sisi katika hapa darasa ni kitu hiki tufuate. Kwanza, tukubaliane kwamba hii ni sura ya Maka. Si hizi sura za Qur'ani kuna Makia, kuna na Madania. Suratu Maryam, wanazuoni wote, fungua msahafu wote utaona imeandikwa nini? Makia, sura za Maka. Hiyo iwe kikao, hakuna ikhtilafu kwa wanazuoni. Pili, wanazuoni wote wa tafsiri na ulumi al-Qur'an wakubaliana kwamba sura za Maka katika tofauti yake na sura za Madina, sura za Maka mara nyingi zazungumza mambo ya itikadi, sura za Madina mara nyingi zazungumza mambo ya nini? Ya sheria. Nadira sana upate sura za Madina zazungumza swala, saumu, zaka, sijui kuhiji. Hakuna mambo hayo. Kule ilikuwa ni marhala ya kujenga watu itikadi. Ukija Madina ndo utapata sasa kutiba alaikumu siyamu, utapata idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, mambo ya kutawadha, mambo ya kutayamam, mambo ya kuoga janaba, mambo ya kutoa zaka, mambo ya kurithi. Yote haya utazipata mara nyingi ni aya za wapi? Za Madina. Sasa siku zote ukiipata sura ya Maka, niwape mfano katika sura za Maka: idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka. Utaona mwanzo mpaka mwisho sura hii ukiishika uzungumzwa kiyama tu, ambao kiyama ni mambo ya kiitikadi wa hakadha. Kwa hivyo la kimsingi kwa misingi hii miwili kwamba suratu Maryam ni makia kwa itifaki ya wanazuoni. Sura za Maka huzungumza mambo ya nini? Ya itikadi zaidi kuliko sura za nini? Za Madina. Tunaweza kukubaliana kwamba ajenda ya kimsingi ya suratu Maryam ni kujenga itikadi, na itikadi yajengwa kwa misingi mingapi? Mitatu. Msingi wa kwanza ni tauhid, wote wameutaja msingi huu. Msingi wa pili ni utume, ziso zote za nani? Za mitume, Zakaria, Yahya. Msingi wa tatu ni nini? Kiyama. Kwa hivyo ajenda ya kimsingi ya suratu Maryam twadai kwamba ni itikadi tatu za kimsingi, yaliyobaki ni kujaliza. La pili katika mada ya leo ambayo tutalimalizia hili ni aya ya kwanza, Kaf Ha Ya Ain Sad. Hizi wanazuoni huziamkua alhuruful muqatta'a. Alhuruful muqatta'a kwa maanisha nini wakinena alhuruful muqatta'a? Yani ni harufu ambazo haziundi neno.
Kitabu, neno kitabu katika lugha ya Kiarabu, neno qalam imeundwa na harufu ngapi? Tatu: qafu, lamu, mim. Lakini ukienda imeandikwa qalam, husomi qafu, lamu, mim, utasoma nini? Qalam. Kwa hivyo ni harufu hizi, lakini si muqataa, ni musala, zimeunganishwa zikatengeneza neno moya lenye maana. Lakini alif lam mim au alif lam ra au hamim au ain sin qaf, sio, au sad au qaf nun, si ziko hizi? Hizi ni harufu zisizotengeneza neno ambalo la kueleweka, huamkuliwa hurufu muqataa. Zamaanisha nini? Sitorudia kwa urefu, nitalifupisha na nitawaomba kwa mtu ayatakao maelezo ya urefu ya hizi hurufu almuqataa katika tafsiri yangu nilipokuwa nafasiri suratu Yasin, ambayo iko imerekodiwa, suratu Yasin darsa ya pili, kuanzia darsa ya pili mpaka darsa ya tatu, nimezungumza kwa urefu sana masala haya, kwa sababu nikiwapa mfano tu, Sheikh Tabrasi mwenye kitabu cha Majma'ul Bayan asema kuna kauli 11 katika kuzifasiri hizi. Kauli ngapi? 11. Sheikh Makarim Shirazi asema ina tafsiri nyingi za zamani na za sasa, hakuzitaja ngapi. Shahid Mutahari asema kumezungumzwa kuhusu harufu hizi, kuna nadharia nyingi za waliopita na walio sasa, na zaendelea kila leo kuzuka, na mpaka sasa maulamai hawajafikia uamuzi wa kufikia tafsiri ya mwisho ya sawa ni ipi. Yani maana yake Shahid Mutahari atakukwambia kila kukiendelea kutatoka tafsiri nyingine. Sayyid Jaafar Murtadha Al-Amili hafidhahullah wa shafa, Mwenyezi Mungu ampe shifa taabani kwa maradhi, katika wanazuoni wakubwa huko hai na mtu, Mwenyezi Mungu ampe shifa. Asema kauli ya amezifuata kuzida sisi za tafsiri ya hizi hurufu muqataa, amezifikisha 20. Kauli ngapi? 20. Na mimi nimezinukuu hizi zote kwenye suratu Yasin. Nimezinukuu hizi kauli zote kwenye suratu Yasin. Na lao nataka kuzirudia kuzinukuu tena, tunataka darasa ya leo na ya juma litakalokuya na ya juma litakalokuya, pengine tunahitaji majuma 4 au 5 mpaka kuzimaliza. Na ni kazi mmeweza kuifanya, nafikiri atakao atakwenda kuzifuata hizi. Kitu cha kimsingi kuanzia walionena Allahu a'lam. Kuna wengine wanena hizi ni katika aya hazieleweki, ayu wao maana yake ni nani? Mwenyezi Mungu. Kama al-Imamu Suyuti kwenye Jalalain, kila akifika kwenye harufu hizi unena Allahu a'lam. Waziita ni zile mutashabi. Si Mwenyezi Mungu ameigawanya Qur'ani mara mbili, amesema aya za Qur'ani kuna minha ayatun muhkamatun wa ukhar mutashabihat. Kuna aya muhkama, yani zaeleweka, kuna na aya ni mutashabihati, hazieleweki. Hizi anaozielewa ni Mwenyezi Mungu na arrasikhuna fil ilm, walodidimia kwenye elimu, ambao pia kuna mjadala mkubwa, hao walodidimia kwenye elimu ni nani? Bila shaka mtumi umo, bila ya shaka Mtume Muhammad umo. Sasa wengine wamenena ni maimamu, mathalan Mashia wanena ni maimamu 12, wengine wanena ni masahaba, wengine ala kulli hal. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Kuna tafsiri ya nena hivi, mfano hii yetu niwasomee, wanena kaf ni kama hizi za leo hizi. Leo si mtasikia kuna kampuni hufupishwa kwa hizi harufu, inaweza kuwa ina neno kama nini mfano, kumbushani mfano Neno BAT mathalan, KB, KBC, sio Kenya Broadcast sijui nini. Utakuta Kenya ya stand na neno, K ya stand na nini? Na neno, B ya stand na neno, na C ya stand na neno. KCB, Kenya Commercial Bank, sio? Wahakadha. Sasa kuna watu wamenena hizi ni hivyo, na kila harufu ya ashiria ina la Mungu, kila harufu. Mfano kaf al-kafi, ha al-hadi, katika ile maina 99 ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukinena kaf, ha, ya, ain, sad, sasa kila harufu wewe weka ina la Mwenyezi Mungu linaloanda na harufu ile, yani ni al-kafi, al-hadi wa hakadha mpaka mwisho. Na ukinena alif lam mim, alifu ni Allah mathalan, lamu mathalan tataja jina la Mungu, mim taja murid mathalan. Hii ni tafsiri pia hiyo. Kuna na tafsiri ambayo wengi wameiunga mkono, nitamaliza hapa. Ukizitaka kwa urefu rudi katika suratu Yasin. Tafsiri imezoungwa mkono ni hili kwamba si Allahu a'lam wala si maina ya Mungu haya. Haya mfano wake ni kama fundi amejenga nyumba. Fundi amejenga nyumba nzuri imesimama. Material zinazotumika kujenga nyumba ni nini? Ni bloki, mtanga, simiti, chuma, sio? Maji, tokaa, endelea. Ndizo alizotumia. Akaja fundi mwingine kumkosoa huyu fundi, mwambia wewe nawe wajua kujenga nawe nyumba gani? Akamchallenge, akamwambia diri, nimekupa bloki hizi 1000, mifuko ya simiti 100, mtanga shehena 20, na mai haya na chuma hiki, diri jenga kama nilivyojenga. Sio, mmenielewa jamani? Sasa maneno ya Qur'ani yameundwa na nini? Ni material gani Mungu aloitumia kuiunda Qur'ani? Makureshi wakimwambia mtume kwamba hili ni yako umetunga ni wewe. Mwenyezi Mungu akiwaambia sasa alif lam mim, nimetumia hizo hizo mimi, biri dhalika alkitabu, na nyinyi tungani kitabu kama. Na ndio hawa wanaodai tafsiri hii wanena, utaona mara nyingi, mara nyingi, si zote, mara nyingi kila kukitumika hizi harufu baada yake hutajwa Qur'an. Mara nyingi Yasin wal Qur'an al-Hakim. Unaona? Alif Lam Mim Ha Mim Tanzilul Aziz. Mbona tanzili ya tanzilul Qur'an. Utaona kila kukija hizi hurufu muqatta'a baada yake kwaja neno la Qur'ani au kitabu au kuteremshwa Qur'ani, ikitaka kuthibitisha kwamba hii ni Qur'ani tunamteremshia mtume, hii ni Qur'ani mnaoipinga nyinyi, imetengenezwa na hizi hizi harufu zenu nyinyi mnazozitumia kuundia maneno. Kama mwaweza na nyinyi undeni kama hivi. Ile in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. Hizi ni katika rai ziko, na baadhi ya wanazuoni wameiunga mkono na baadhi wamezipinga. Ala kulli, kuna na rai nyingine mtazipata. Hapa katika suratu Maryam kuna wanazuoni wamedai kwamba kaf ha ya ain sad ni katika hizo hurufu muqatta'a, na kuna hadithi kwa madhhabi mawili. Kwa ahli sunna zadai kwamba kila harufu inaashiria neno, na kwa mashia zipo pia hadithi hizi zinadai kila harufu hapa si kama zile alif lam mim, hapa si mambo yale. Kuna wengine mpaka wamekwenda wamepokea hadithi kwamba hii kaf ha ya ain sad ni ufupisho wa tukio la Karbala. Wengine wamedai hivyo. Mfano kivipi? Mmoja amepokea hadithi yasema kaf inaashiria Karbala.
Sijui ha inaashiria halaku mauti, yani vile walivyouawa vijana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halaku itrati rasul. Ya sijui inaashiria Yazid nini, ain sijui inaashiria atash, kiu iliyokuweko Karbala, wa hakadha. Zimesihi hizi riwaya, hazikusihi, zaweza kuwa ni tafsiri za sawa na zaweza kuwa si tafsiri za sawa. Kitu ambacho kwamba sisi tutanena ni kwamba hizi ni aya zahitaji kazi kushughulikiwa na zaweza kuwa ni katika aya tusizozielewa. Mwenyezi Mungu atuambia kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Mada ya sura ya andaa hapa sasa, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, ambayo hii insha Allah taala ndio itakuwa mada yetu ya juma litakalokuya, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima insha Allah taala. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.